Hey yo, what's up? Karibu sana. This time around vitu ambavyo vina trend most especially katika mitandao ya kijamii ni ile issue ambayo inamhusisha mtu mzima Harmonize, Amonenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkarim all the way from Mtwara pamoja na mpenzi wake ambaye anatokea Rwanda na si mwingine ni mtu mzima Yolo the Queen. Sasa kuna kitu ambacho Yolo the Queen amekifanya na hiki kimetafsiriwa kwamba ni dongo kwenda kwa mwanadada Kajala ambaye pia ni ex wake mtu mzima Harmonize. As we all know, mtu mzima Harmonize pamoja na Ibra waliondoka nchini toka Septemba 2 kwenda nchini Marekani kwa ajili ya shows zao, ambapo siku ya tarehe 4 Harmonize alifanikiwa kufanya show yake kule Ohio na ilienda poa, lakini pia tarehe 5 alifanya show yake maeneo ya Houston, Texas, lakini pia tunasubiria show ambayo ataifanya Phoenix na hii itakuwa ni siku ya tarehe 18. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around kuna vitu vingi ambavyo vimeendelea kwa hapa ni kufuatia Harmonize na mpenzi wake ambaye anafahamika kama Yolo all the way from Rwanda. Sasa naenda nikusogeze na kila kitu the way ambavyo kimeweza ku happen this time around, na kikubwa ambacho nategemea kwamba una maoni yako, utayafanyeje? Utanidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama wewe ni mgeni utanidropshia maoni yako kwenye comment section na utaona maandishi bado ni mekundu chini ya video hii. Sasa utayafanyeje? Utayabonyeza na ukishayabonyeza utaona yanabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media, na zile entertainment zote kali ambazo umekuwa ukistahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Kabla sijaenda mbali, nipende kutoa shout kwa wanetu ambao mmekuwa mkiweka comment kwenye comment section. Eh bana, shout kwa wanetu kutokea 254 Kenya, tumekuwa tukiona comment zenu kwenye comment section, lakini pia mimi sionagi tabu kuwataja wanangu ambao mmekuwa mkiweka comment kwenye comment section. Shout kwa Elisha Stefano, shout kwa Dolini Samuel, shout nyingi ziende kwa Eugis Kasuku, shout nyingi ziende kwa Aziza sana, Abdar Aume. Nimekuwa nikiona comment zenu kwenye comment section, lakini shout nyingi ziende kwa Kudume the Master, Rosada Mtei, Dickson Molel, Zuena Ali, shout nyingi ziende kwa Adam Zakaria, shout nyingi ziende kwa Bongo True, shout nyingi ziende kwa Drama TZ, shout nyingi ziende kwa watu ambao wamekuwa mkiweka comment zenu kwenye comment section. Mimi sionagi tabu kuweza kuwapa credit zenu hewani. Shout nyingi ziende kwa Jamila Melia, shout nyingi ziende kwa mtu mzima Maarawa, shout nyingi ziende kwa Shamira Kasamaru, shout nyingi pia ziende kwa mtu mzima ambaye anafahamika kama Isaac PL Amu, shout nyingi ziende kwa Isaac Esaus. Hao ni wana ambao wamekuwa wakitudropishia comment zao kwenye comment section, na mimi sionagi tabu kuweza kuwapa zile credit A1. Sasa kama ni mfuatiliaji mzuri wa channel yetu ya Elly Media, siku ya jana nishakusogeza na the way ambavyo tukio zima limeweza kwenda, the way ambavyo mwanadada Yolo ambaye pia ni mmoja kati ya wadada ambao wanafanya shughuli zao za umodo, lakini pia anatokea kwenye special appearance kama unavyowaona akina Gigy Money enzi zile, kama unavyoona akina Huda pamoja na Vera Sidika all the way from Kenya, lakini kibongobongo kama unavyomuona Sanchoka pamoja na mwanadada Nicole Jobere au Posh Queen, na yeye ndo mmishi ambazo amekuwa akizifanya zinamuingizia ugali. Mwanzoni ilianza kugundulika kwamba yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Harmonize baada ya kuwablock watu wote kwenye mtandao wa Instagram wasiweke comment, na akamwacha mtu mzima Harmonize tu peke yake ndio mtu ambaye ana access ya kuweza kudropisha comment yake kwenye comment section ya ukurasa wa Instagram wa mwanadada Yolo all the way from Rwanda. Sasa hiyo sio story. Story pia ikaja, mwanadada Yolo akawa na unganisho picha ya Yolo pamoja na ya Kajala zikawa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii na kwenye page za udaku wakiuliza kwamba kati ya A na B, yani kwa maana A ni Yolo, B ni Kajala, kati ya A na B ni mtu gani ambaye ni mkali na anafaa kuwa na mtu mzima Harmonize, Mwanenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkahar. Ni kwamba Yolo alivyoisanukia issue hiyo, aliscreenshot moja kati ya page za udaku kwenye mtandao wa Instagram na akaweza kuiposti na akaandika but social media, yani moja kati ya vitu ambavyo mwanadada Yolo vilimshangaza. Lakini na hiyo pia sio story. Story kubwa this time around ni kile kitu ambacho ameweza kukifanya mwanadada Yolo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, na hiki kimedhihirisha kwamba huenda hili ni dongo moja kwa moja kwenda kwa mwanadada Kajala ambaye this time around yuko ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania na ndo ex wa mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi ambaye waliachana April 2021. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba hawakuachana kwa uzuri sana, japokuwa Kajala amekuwa akionekana akicheza nyimbo za Harmonize, lakini Harmonize inaonekana ni mtu ambaye hana interest tena ya kurudi kwa mwanadada Kajala, na amekuwa akimuita dada pale ambapo amekuwa akiposti nyimbo zake kupitia katika Instagram yake. Sasa kuna kitu kimoja ambacho kimeweza kuhappen kwa upande wa Yolo na kusogeza nacho this time around. E bana, ukifuatilia ukurasa wa mwanadada Yolo kupitia katika mtandao wa Instagram ni ukurasa ambao kaweka private. Yani mtu kama umeweka private, kwa mfano mimi nimemfollow lakini bado hajaweza kukubali, kwa hiyo ndio maana unaona imeandikwa requested. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mwanzoni alikuwa hajaweka neno sweeter than an kwenye description yake. Alikuwa hajaweka neno sweeter than an, lakini siku za hivi karibuni, siku mbili tatu baada ya kuwa ameweza kupambanishwa na mwanadada Kajala, amebadilisha lile neno alilokuwa ameweka kwenye description yake. Alikuwa ameandika masuala kwamba anafanya model na special appearance, ameandika sweet than an na akaandika no Facebook account and Twitter, yani kwamba yeye ana account tu ya Instagram. Watu wengi wameweza kwenda mbali na kuweza kuchukulia kwamba kwa nini abadilishe siku za hivi karibuni ambazo ameanza kupambanishwa na mwanadada Kajala, au huenda ameshaona kwamba kuna nafasi ya kuweza kutoboa kibongobongo, ni bora aweze kuandika dongo kama hili. Kwa hiyo neno sweeter than an kupitia katika ile description yake ya Instagram ni moja kati ya maneno ambayo yamewafanya most especially wa bongo hapa kibongo bongo waweze kwenda mbali na kusema kwamba tayari mwanadada Kajala kashapigwa dongo kutokana kwamba yeye Yolo amejisifia kwamba ni mtamu zaidi ya asali. Sweeter than an maana yake ni mtamu zaidi ya asali, kitu ambacho kimefanya watu wasiweze kuamini kile ambacho kinaendelea mpaka this time around katika mitandao ya kijamii, most especially kwa upande wa mtu mzima star wetu Harmonize, Monenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkarim all the way from Mtwara Tanzania, the way ambavyo hawa wasichana ambao amedate nao, the way ambavyo wanakuwa wakipambanisha kwenye digital platform tofauti tofauti. Nazungumzia social network kama Twitter, nazungumzia social network kama Instagram, lakini pia hata kwenye YouTube wamekuwa ni watu ambao wamekuwa wakipambanisha. E bana, mimi ninachokitegemea, nategemea kwamba una maoni yako utaweza kuyafanyeje. Utandropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama wewe ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza yatabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na hii itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya media na zile infotainment zote kali ambazo umekuwa ukistahili kuzipata from January to December, kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine, au kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili umekuwa uki access kuweza kupata hizo information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. E bana, in case you don't know, mtu mzima Harmonize, Monenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkahar kabla hajaondoka nchini Tanzania na sasa hivi kashatuahidi kuachia albamu yake ambayo itafahamika kwa jina la Arizona, alituacha na ngoma ambayo inafahamika kama Teacher. E bana, mpaka nazama mitamboni, Teacher imemaliza wiki mbili katika mtandao wa YouTube, lakini imepata zaidi ya viewers milioni 4,100,000, huku ikiwa imedondoshewa zaidi ya likes 61,000 na dislike 3,900. Lakini kumbuka pia ilipandisha kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,700,000, kitu ambacho si kidogo, na zaidi ya comment 9,400 zimedropisha kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize. Sasa mimi nategemea kwamba una maoni yako tuweza kuyafanyeje. Utandropishia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa umefanya unyama mwingi sana hivi. Eh bana, mimi na sign out. Boom shakalaka.